Kula vyakula vilivyosindikwa na vile visivyokuwa asili ni moja ya chimbuko la maradhi ya tezi la shingo. Mtaalamu wa virutubisho tiba Abdallah Mandai amesema kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam katika mahojiano maalum. Amesema tezi la shingoni husababishwa na ukosefu ama upungufu wa madini ya iodine kwenye vifuko vya thyroid, ambako chanzo cha madini hayo ni ulaji wa vyakula asili. Na nukuu, wengi wameathirika na tatizo hilo ni wale wanaokula vyakula vilivyosindikwa ama visivyo vya asili. Alikadhalika, tatizo hilo linaweza kuwapata pia wale wanaoishi kwa kula vyakula ambavyo kwa kiasi kikubwa havipikwi jikoni. Aidha, ametaja baadhi ya dalili za tezi la shingoni kuwa ni pamoja na kukosa utulivu wa akili wa mara kwa mara, kuwa na hasira, kukosa umakini katika mambo mengi, kusononeka mara kwa mara na kuvimba vifuko vya thyroid. Kimsingi, amesema tiba ya tezi la shingoni inaendana na ulaji kwa wingi wa vyakula vilivyo na iodini ya kutosha. Amefafanua kuwa katika milo ya kila siku mgonjwa anapaswa kuhakikisha anakula kwa wingi karoti, kitunguu saumu, kitunguu maji, nanasi, kiini cha yai, mapera, machungwa, ndimu, limao na nyanya. Pamoja na vyakula hivyo, amesema pia mgonjwa anaweza kuchoma kifuu cha nazi hadi kiwe jivu, azoe jivu hilo na aliweke kwenye kitambaa ama kifuko kizuri, pia alowanishe na maji kidogo, kisha afunge kwenye tezi la shingoni usiku mzima. Akifanya hivyo inaweza kusaidia akawa na hali nzuri mara kwa mara. Ama atumie majani ya mchungwa yaliyopandwa ama kuanza kumea yaliyo malaini zaidi, achanganye na kiasi kidogo cha samli, afunge kwenye tezi kwa kushirikia na bandage, abadilishe kila siku na iwe dozi hii ndani ya siku 21. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike. Endelea kupata masomo mbalimbali kupitia hapa Mandai TV.